Ni miezi miwili sasa tangu wanandoa Kim Kardashian na Kanye West tangazo kuwa wanaachana, na hii ni baada ya Kim Kardashian mwenyewe kufungua shtaka mahakamani la kudai talaka. Wawili hao waliodumu kwenye ndoa kwa miaka 7 na kupata watoto 4 kwa sasa wapo kwenye hatua za mwisho za kuachana kwao. Hivi karibuni pia Kanye West alifungua shtaka la kukubaliana kutalikiana na Kim Kardashian na ni jinsi gani watawalea watoto wao kama co-parenting. Nikukumbushe matukio muhimu kwa wawili hawa. Wakati taarifa za kudai talaka zikiwa ni mbichi, Kim alisema kuwa licha kuwa atachana Kanye, lakini atajitahidi sana kuwa karibu naye katika namna nyingine, kwa kuhofia kuwa asije kupatwa na ule ugonjwa wa bipolar tena. Alijitahidi sana atakuwa na promote toleo jipya la viatu vya Kanye licha ya rapa huyo kuwa low key, lakini baadaye akamzuia kuwa anawasiliana naye kwa kubadili namba zake zote za simu na kumwambia kuwa ikiwa Kim atahitaji kuwasiliana naye basi afanye hivyo kupitia walinzi wake. Mengi yaliweza kutokea kwa wawili hawa, na info ya mwisho ilikuwa ni Kanye West kutokufurahishwa na taarifa ambazo ziliweza kuwasilishwa kwa jamii kuwa Kim Kardashian alifungua shtaka la kudai talaka na kuwa ni yeye ambaye alitaka waachane tangu zamani, ila Kim alijitahidi sana kuilinda ndoa yake na kuwa Kanye kutaka tena kuendelea naye. Tangu Februari wawili hawa kila mmoja amekuwa na maisha zake tu, huyu akiwa na biashara zake pamoja na masuala ya kimuziki na huyu mwingine akipambana na masuala yake ya fashion pamoja na vipodozi. Taarifa za sasa zinasema kuwa Kim Kardashian mwenye umri wa miaka 40 anadaiwa kuwa penzini na mtangazaji toka CNN Van Jones mwenye umri wa miaka 52. Wawili hao wamekuwa na ukaribu mkubwa kwa zaidi ya miaka mitatu, huku Kim Kardashian akipata msaada mkubwa toka kwa mtangazaji huyu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kisheria, na kupitia yeye Kim Kardashian ameweza kufanikisha ajenda yake ya kuwasaidia watu ambao wamekuwa wakifungwa jela nchini Marekani bila ya hatia. Mara baada ya taarifa hizi kuwafikia wananchi, hawakuwa na dogo, wengi wameweza kumshambulia Kim Kardashian kwa madai ya kuwa anatumia mapenzi kama njia ya kufanikisha mambo yake. Yaani alikuwa na Kanye West ili kufanikisha masuala yake ya mitindo na masuala ya kibiashara, na sasa anamtumia Van Jones ili aweze kuifanikisha career yake mpya ya masuala ya kisheria. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.